Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo 1 Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku ya leo, miongoni mwa picha ambazo zimetrend kwenye mitandao ya kijamii, picha zinazohusisha matukio ya kimichezo, ni picha inayomuonyesha Yacouba Songne, mchezaji wa timu ya Young African, mshambuliaji au winga niseme hivyo, akiwa na Stephen Aziz Ki, nyota na kinda wa timu ya Asec Mimosas ya Ivory Coast, miongoni mwa timu ambazo zilikuwa group moja katika kombe la shirikisho hatua ya makundi dhidi ya Simba Sports Club, japo hawakufanikiwa kutinga robo finali, na ni timu ambayo iliadhibu Simba Sports Club kutoka Tanzania kichapo cha magoli 3-0, mchezo ambao ulichezeka Benin uko Abidjan. Na miongoni mwa wachezaji ambao walifunga magoli basi niseme ni Stephen Aziz Ki ambaye anacheza kama namba 10. Na ukiangalia katika picha hiyo ni picha inayomuonyesha Yacouba Songne, na nikumbushe kwamba na Stephen Aziz Ki naye ni raia wa Burkina Faso, nchi ambayo anatokea mchezaji wa Yanga Yacouba Songne. Na Stephen Aziz Ki ameshikilia jezi ya njano na kijani, jezi ya Yanga ya msimu ambayo ni ya Yacouba Songne na imeandikwa namba 10. Hii inamaanisha nini? Kwa nini Yacouba Songne apige picha na Stephen Aziz Ki na Stephen Aziz Ki akiwa na jezi ya Yanga? Huenda ikawa anavutiwa na uchezaji wa Yacouba Songne huyo Stephen Aziz Ki, lakini wengine wanasema kwamba kwa sababu wakala wa Stephen Aziz Ki ndiye wakala wa Yacouba Songne, basi dili la Yacouba Songne na huenda Yacouba Songne ndiye amekamilisha dili la Stephen Aziz Ki kuja Yanga. Zimekuwepo tetesi ambazo zinaendelea katika mitandao kwamba Stephen Aziz Ki anakuja ndani ya Yanga akicheza nafasi hiyo hiyo kulingana na jezi ilivyoandikwa kwamba namba 10. Japo namba hiyo asilimia kubwa anacheza Faisal Salum, muda mwingine anacheza Saido Ntibazonkiza, lakini zipo taarifa za kwamba huenda Saido Ntibazonkiza akaondoka ndani ya Yanga na huenda mrithi wake akawa ni Stephen Aziz Ki. Taarifa na picha, dalili zinaonekana. Anaitwa David Felicia Anten ameposti picha hiyo na ameweka ujumbe, anasema hivi: hapo kuna Yacouba na nani mwingine? Nani anaweza kuniambia? Yes, kupitia post na caption yake yenye mtego. Watu wengi nimeona wamezungumzia kwamba Yacouba Songne tayari amekamilisha deal la kumshawishi Stephen Aziz Ki aweze kujiunga ndani ya Yanga. Comment ni nyingi katika post hiyo, na nimeona leo mashabiki wengi wa Yanga na wadau wengi wa soka wameposti picha hiyo ambayo inaonyesha kwamba kuna ushawishi mkubwa Yacouba Songne anamshawishi Stephen Aziz Ki aweze kujiunga na timu hiyo. Tukiangalia performance yake, uwezo wake, ana uwezo mkubwa akitumia zaidi mguu wa kushoto. Ana uwezo mkubwa, anaweza kuchezesha timu, lakini pia anaweza kukuofa vitu vingi ikiwemo kufunga. Ni kiungo mshambuliaji mwenye uwezo wa kufunga tena kwa kutumia guu lake la kushoto. Anaweza kupiga mashuti ya nje ya box na kuweza kuscore kama ambavyo aliwafanyia upande wa Simba. So naweza nikasema uwezo wake sina shaka nao. Kama Yanga wakifanikisha dili la usajili wa Stephen Aziz Ki itakuwa ni bonge la usajili na watakuwa wamenufaika naye. Ukiangalia ana uzoefu wa michezo ya kimataifa na amefunga idadi kubwa magoli katika kombe la shirikisho. So naweza nikasema kama Yanga wakimsajili Stephen Aziz Ki kwa malengo ya msimu ujao kimataifa, wanaweza kawa wamefanya usajili sahihi, lakini mambo ya tetesi hayaeleweki. Unaweza kuona leo hii kashika jezi ya Yanga, lakini msimu ujao akasajiliwa timu nyingine. Haya mambo yametokea, tulishuhudia kwa Khalid Aucho, alivaa hadi jezi ya Simba akaishika jezi ya Simba, lakini amekuja kusajiliwa Yanga. Mfano kwa upande wa Moses Phiri tumeziona picha nyingi akiwa amevalia jezi ya Simba, lakini tetesi inadaiwa huenda akasajiliwa Yanga, lakini hakuna kilicho wazi hadi sasa kwamba labda Moses Phiri wa Zanaco ya Zambia ataenda timu gani, au huyu Stephen Aziz Ki wa Asec Mimosas ataenda timu gani, japo tayari yuko na Yacouba na ameshikilia jezi ya Yanga. Picha hiyo inakupa tafsiri gani na usajili wa Stephen Aziz Ki kama ukikamilika ndani ya Yanga, wewe unaupa big yes au big no? Ni sehemu yako tu ya kujidai kwenye upande wa comment ya main comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.